Katika jina la Yesu ninaingia mwezi wa tatu kama ulivyotupa, ya kuwa ni mwezi wa kuanza utekelezaji. Ninaomba Mungu, ninapoingia mwezi wa tatu, kwa siku zake zote na masaa yake yote na dakika zake zote na sekunde zake zote, ninajua ipo sekunde ambayo Mungu umeipanga kwa ajili ya utekelezaji, kuanza utekelezaji wangu katika mwili, kwa maana katika jambo linaloonekana, ili watu wakajue ya kuwa jambo hilo haikuwa ndoto tu, bali Bwana ulikuwa umezamiria juu yangu, juu ya utumishi ulionipa, juu ya kazi ulionipa, juu ya biashara ulionipa, juu ya watoto unaotaka kunipa, juu ya mke au mume unayetaka kunipa. Unapoomba kwa ajili ya hitaji lako, unamwambia Mungu, ninapoingia mwezi wa tatu, ninakomboa siku zote, dakika zote, sekunde zote, masaa yote kwa damu ya Yesu. Unatumia damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninatambua Bwana, adui shetani amepanga mipango yake kwa ajili ya kupanda yasiyokuwa ya kwangu. Ninaomba Mungu, kama wewe ni unataka kulima zao ambalo Mungu amekusemesha, hakikisha mwezi wa tatu, ninajua kichwani mwako inawezekana Mungu alikwambia ya kuwa unatakiwa upande labda mahindi au upande mpunga au upande tikiti au upande nyanya, chochote katika majira ya mahali ulipo. Hakikisha unapofika mwezi wa tatu unashika mbegu yako na kuiombea na kumwambia Mungu, umenipa mbegu hii, nami ninataka niipande ili watu waone yote katika mikono yako iliyokuwa salama. Inawezekana ipo biashara ambayo Bwana amekusemesha, shika biashara yako, hata kama hauna uwezo, kanunue biashara yako, hata ni moja tu. Iwe ulikuwa umepanga kufungua duka la ujenzi, kanunue hata koleo, kanunue hata jembe, lishike mkononi mwako, mwambie Bwana, katika vile vingi ambavyo ulikuwa umepanga ili nivijaze katika duka langu, nimeshika hichi kimojawapo, ninakomboa vingine, kwa kuwa huu ni mwezi ambao umesema Bwana ni mwezi wa kujenga, nami ninaweka kwa ishara ya kuonekana chombo hichi, kama papo mahali tayari unapo, lipo duka mahali tayari unalo, nenda kwenye duka lako huu mwezi wa tatu, kila itopo asubuhi, peleka jambo hilo, peleka kitu hicho, namwambie Mungu, ninaweka matofali haya, ninaweka jembe hili kama ishara ya vitu vingine ambavyo umeniambia, huku ukiwa na karatasi yako ulioorodhesha vitu vyote unavyohitaji viwepo. Maana mwaka huu Bwana amekusemesha utafungua hilo duka la pembejeo. Bwana amekusemesha utafungua duka la electronics. Bwana amekusemesha utafungua duka la madawa. Bwana amekusemesha utafungua genge kubwa. Shika tunda lako, nenda pale ambapo pana eneo la kuweka genge lako, na umwambie Mungu, mwezi huu wa tatu, kwa damu ya Yesu Kristo ninaweka tunda hili kwa niaba ya matunda yote ambayo umepanga niyaweke katika banda hili. Kwa damu ya Yesu ninaweka tunda hili kama likiwa ni msingi wa biashara ulionipa, e Bwana. Kama una mahali ulitamani 2025 ujenge au umalize nyumba yako, nenda hapo mahali na tofali. Mwezi huu wa tatu ni mwezi wa kuonesha vitu katika ulimwengu wa mwili ya kuwa Bwana unayeandamana naye ameamua kujenga. Maanake unapoweka hicho tayari unakuwa umemshinda shetani. Nenda Baba, katika jina la Yesu ninaweka tofali hili katika ujenzi, katika kiwanja changu, maana 2025 Bwana umeniambia nitajenga nyumba mahali hapa, nitafanya finishing mahali hapa, nitamalizia nyumba hii, nitajenga jengo la ibada mahali hii. Weka lile tofali mahali hapo, namwambia ninasimamisha zolari hili kama msingi uliotupa kupitia mtumishi wako Benaya, ya kuwa katika mwezi wa tatu ni lazima huo mwezi wa kusimamisha vitu, ni mwezi wa ujenzi. Mwambie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika siku au dakika au sekunde nisiyoijua Bwana Atakayonijia na kunipa hivyo vyote. E Mungu, ninakomboa siku zote, ninakomboa dakika zote, ninakomboa sekunde zote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Komboa mwezi wa tatu, hakikisha kwamba unapoweka hicho kitu mahali hapo unakomboa siku ya ukamilisho, maana ndio mwezi ambao Bwana anaweka msingi. Hori basaka ya ndarabashata. Omba hivyo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama vile unahitaji, labda ni mume ulikuwa unaomba kwa muda mrefu, ulikuwa unaomba kwa ajili ya mke, hakikisha kuwa unajua kwamba mwezi wa tatu akida gani aliongoza, roho gani ilitawala katika anga. Unapoomba nje ya huyo ambaye alikuwa ni kiongozi, Bwana anasema hivi, Mungu anasema hivi, Yesu anasema hivi. Yesu ndiye kimbilio, yeye ndiye njia ya wokovu. Unapotaka kwenda kwa Mungu aliye hai, maana yake njia pekee ni kwa Kristo Yesu. Ndio maana tunamaanisha hivi, unapotaka mambo yako yakamilike, ni lazima ujue lango la mwezi huo nani alikuwa amelishika. Na lango la mwezi wa tatu yupo akida aliitwa Benaya, ambaye maana ya Benaya ni maana ya kubuild, maana ya ujenzi, maana ya kuweka msingi. Kwa hiyo ni lazima tutembee mwezi wa tatu tukimaanisha kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Unamwambia Bwana, ninakomboa siku ile ambayo ulikuwa umepanga ili nijenge, ili niweke msingi mahali kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya ndoa yangu. Ee Mungu uliye hai, nimeteseka kwa kipindi kirefu, nimeugua kwa kipindi kirefu, na sasa ninakuja kwako, ninaweka msingi wa uponyaji, msingi wa uponyaji, msingi wa uponyaji. Unapomwambia Mungu hivyo kwa ajili ya mwezi huo wa tatu, maanake unakomboa zile siku. Adui hana nafasi ya kupanda chochote, kwa kuwa anajua naye anapokuja na kuendea ule mwezi wa tatu anabeba lile nalo kusumbua. Maanake alikusikia ukiomba mwezi wa pili, aliona katika ulimwengu wa roho ulichokuwa umekijenga na unakihitaji. Kwa hiyo kabla ya kuingia katika utekelezaji, yeye anakutangulia mbele. Oribasaka ya ndarabashaka. Haujanielewa mtu wa Mungu, ninakwambia inuka, anza kutamka ya kuwa komboa zile siku na dakika, maana haujui Bwana atakuja kutekeleza ni siku gani na dakika gani, katika jina la Yesu Kristo. Oribasaka ya ndarabashata ya mazika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. E Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Unapoomba namna hiyo, unaona nguvu ndani yako, unaanza kutembea kwa ujasiri kama ilivyokuwa kwa wale wakoma. Oribasaka ya ndarabashata. Alafu Bwana anafanya maneno yako kuwa vishindo na adui anakimbia, anakuachia. Kama ulikuwa umeshika jiwe, anasema huyu imani yake imekuwa sasa, manake ananidhihirishia Mungu aliye naye. Adui anakimbia. Kama alikuwa anataka kuzuia fedha mwaka huu ili usipate kwa ajili ya kumalizia nyumba yako, manake anaachilia milango ambayo alikuwa anataka kuzuia. Atakuwa hana neno la kupanda juu ya biashara yako, hana neno la kupanda juu ya utumishi wako, hana neno lolote atakalolipanda, kwa sababu tayari umeshapanda